Yes, Joshua Okaya yeye ndio sahii imebaki anajitetea, anasema yeye ndiyo Gen Z imebaki, yeye ndio spokesman, yeye ndio leader, yeye ndio kila kitu ya Gen Z. Na sisi tumejua Gen Z ilikufa kitambo kama KANU. Gen Z ilikufa kama KANU. Amesema William Ruto was a KANU, Musalia Mudavadi was a KANU, Raila Amolo Odinga was a KANU, Kalonzo Musyoka was a KANU, Moses Wetangula was a KANU, Geoffrey Gachagua Chokora was KANU, Gideon Moi was KANU, mpaka sahii bado ni KANU. Uhuru Kenyatta was KANU. Aha. Nani tena? Watu wote wazee was KANU, hata mama yako alikuwa KANU. So what is the big deal? Lazima watu waanze na mahali ndio wafike mahali. KANU ndio mama, KANU ndio kanzu, KANU ndio chama ya nchi. KANU hiyo unasema ndio chama ya nchi. KANU ndio chama ya nchi kama hujui. KANU ndio kila kitu ya nchi kama hujui. Sio kila mtu lazima kama kwa KANU. Hata baba yako alikuja kwa KANU. Rigathi Gachagua alikuwa KANU bana. Si alikuwa DO under KANU. Wewe ni nini? Si alipewa kazi na KANU. Gachagua ni mtu wa kutetea. Watu wanatetea mavi bwana. Watu wanatetea mavi. Kila kitu ulikuwa KANU, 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 KANU. Acha nyamazi ni roll roll hivi. Yaani Gen Z ilikufanga tu hivyo. Gen Z ilikufanga tu hivyo. Ona. Hiyo group yote. KANU people. Hii number what? Kabila yake ni wajinga sana. Kumbafu sana. Huu ndio chokora mwingine ambao siwezi pigia kura. Shakuru namba yake. Wajinga wote ende mwekee Shakuru pesa. So nyinyi mdanganya Shakuru aingie kwa hiyo ujinga.